Wapa mechi kubwa ambazo zina tension ni kuukosea mpira heshima.
Penalti tukaiona ya wazi, mchezaji wetu amescore. Kaimeza
Refari leo alikuwa na mchezo mbaya sana.
pressure ya Diarra, yaani wameshuhudia wanapita kushangilia kwa sababu walikuwa wanajua ni faulu, lakini yote hayo yamemezwa uwanjani.
Ukiangalia namna ambavyo mechi imeendelea, Young Africans wamenyimwa goli la halali ambalo refari line 1 alisema ni offside, lakini ile ilikuwa ni clear goli ambalo Pacome aliingia nayo kampa Mwanengo, Mwanengo akascore.
Hivi waamuzi mpaka lini? Mpaka lini? Mbona kwenzetu kwenye mechi zetu si ya malalamiko? Mbona kwenye mechi zetu tuna malalamiko
Ilikuwa ni goli la halali, lakini
Ni refa kuto kujua ama ni mwendelezo ule ule ambao mnaulalamikia?
kwenye mechi zetu? Au nyinyi mnaonaje jamani? Ile Diarra ile goli alifungwa kweli, Diarra kuacha ule mpira uingie mpaka golini, kwamba ile kona ilipigwa ya ajabu sana, imekeviwa sana, mpira umekuja katikati ule, Diarra amechukuliwa na jamaa mpaka akamsukuma chini, mpira unaingia wenyewe golini.
inawezekana ni mwendelezo, ni mipango, hatuelewi, yani tunabaki njia panda. Unaweza ukasema refa championship, lakini inawezekana akawa anajua anachokifanya. Lakini goli la ambalo tumefungwa sisi Young Africans, mpira umepigwa kona, goalkeeper unaona kabisa anasukumwa, anasukumwa.
Refari haoni kama hajaona kitu, mamlaka mpo wapi? Mnataka nini? Au mnatafuta sababu tu za kufungia wachezaji wetu?
Sio kitu ambacho kinahitaji macho ya VAR.
Hukumia inasaidia nini? Ushadondosha
Waliokaa uwanjani, aliyekaa katikati, aliyesukuma mwenyewe anaona kabisa amesukumwa, lakini ameacha imeingia kambani.
lengo lenu mnaolikusudia au mnaolipanga
So sisi kama mashabiki labda wanataka labda siku tuje kufanya vurugu kiwanjani, lakini hatuna mpango huo sisi mashabiki wa Yanga.
majeruhi chungu na mzima, tunacheza ratiba zimebanana, lakini timu inajitoa, kocha anajitoa, wachezaji wanajitoa. Mwisho wa siku uwanjani marefari wanasema nyinyi hangaikeni, sisi tunahakikisha goli letu na uwanjani.
Sisi tunataka tuangalie mpira, tuenjoy soka, tuondoke. Yaani tunataka tuangalie mpira, tuenjoy soka, tuondoke. Lakini hizi habari ambazo tunaletewa viwanjani, sisi tuna mind. Kwa sababu tunachukia tutakuja kumfanyia vurugu nani?
Huo ni mpira. Kupata nafasi za wazi ni mpira na siku zote ipo na inatokea, kama ile ya Mwamengo. Forward yoyote akiona kwamba hapa nafanya napata goli la ushindi, mara nyingi wanakuwa wanakamia.
Wote ujinga. Umenielewa Dede?
Kwa hiyo nimeelewa Mwamengo kosa lile goli kwa sababu alikuwa na performance nzuri sana leo Mwamengo.
Goalkeeper anavyosukumwa, wewe unataka afanyaje kiwanjani ili azuie goli lisiingie?
Very good performance. Katika siku Mwamengo ameonyesha kiwango kikubwa. Leo Mwamengo amecheza yani to the fullest.
Yaani kipa anasukumwa ili azuie goli lisiingie, adaki afanyeje?
Ile ya Pacome was a clear chance. Lakini zimetokea nafasi kama zile, huwezi
Yaani wewe unataka Diarra pale afanyeje ili aokoe ile goli?
Ndio maana Diarra alichukizwa sana.
kumlaumu.
No, yaani kuchukizwa kwa Diarra ni kwamba kasukumwa na refa yuko pale eneo alilopo, sio kwamba yuko eneo ambalo sio sahihi.
Basi tumepata penalti yetu ya halali ya wazi, tupeni tukose sisi. Ile ya Diarra amua refa kwamba hii ni faulu, unaleteaje kati mpira kama ule?
Refari eneo alilosimama ni sahihi kuona tukio, lakini hajataka kuona.
Kona ilikuja vizuri, mpira unakuja kila mtu tunauona.
Tunafanyeje?
Diarra unapita kwenye mikono, kwenye mikono yake anasukuma mpira
Ole, leo mpira umeisha.
Sasa hii ina maana gani?
unaingia golini. Jamani, Yanga Afrika mnatupatia shida, tuna majeruhi chungu na
Maanake Young Africans mnapata sare hii ya
Inawezekana mipango yao wanaitaka itimie.
mzima, tumeelewa, ratiba zinatubana, lakini bado mpaka uwanjani mtukandamize, mnatukosea sisi tu mashabiki tumechoka kiasi hiki.
Sisi tunasimama na Mwenyezi Mungu. Shekhe, ukitaka kupambana uwanjani hapa tutakuja kuumizana siku.
Hawa wachezaji wanajisikiaje? Mwangalie Diarra amelalamika, kama ulikumbuka mechi iliyopita alalamika hivi hivi, anaona ni kwamba hawa watu wanalalamikiwa, wanaongelewa, tunawajua, lakini wanajirudia vile vile.
Wallahi nakwambia hivi tutakuja kuumizana. Lakini wacha tuone mipango yao wanayoitaka itimie. Wacha kwanza tuone mipango wanayoitaka itimie.
Kwa kuna muda kama mchezaji ni binadamu, lazima atamani kuongea zaidi.
Dakika zote 90 huwezi kumnyima goli Yanga la halali kama lile afu ukasema offside.
Diarra alitaka kuongea zaidi, aoneshe wasiwasi kwamba hapa jamani, mnatukosea
Pacome yuko katikati ya kiwanja, anapigiwa pasi na Duke, anapita, unaona kabisa kwamba anatoka kwenye offside position.
nyinyi jamani. Yanga Afrika mnataka ichezaje? Mbona mnatuchanganya? Nyinyi mnataka ichezaje kila siku Yanga Afrika ikicheza
Lakini vipi zile chance mbili ambazo amepata hapa Pacome, ina maana
Shekhe, chansi kupata ziko uwanjani, unaweza ukapata 10.
performance nini? Watu waelewi. Nyinyi mnataka tufanye nini?
Hakuna timu duniani inapata chansi 10 wakafunga zote.
Yanga ikishinda ikicheza hamna beza performance amuongelee.
Chansi 10 utatumia 2 1.
Ila Yanga performance performance performance.
Si umeelewa?
Tungekuwa tunaongoza ligi sisi.
Lakini muhimu kwanza, Dede, unatakiwa ujue kwenye mpira usidhulumiwe. Ile wewe, mimi nakuuliza wewe si mtu wa mpira.
Hii ni mipango total dominance tulioifanya Yanga katika ligi ya NBC Premier League imewachosha watu.
Kwa Pacome pale alizidi.
hakuzidi.
Sasa kama hakuzidi wewe umeona.
Inafika wakati watu hawataki kuona tena Yanga Afrika inachukua ubingwa.
Inawezekanaje yule lazima asijue kama ile offside?
Kwa hiyo chochote kile cha Yanga Afrika kinasemwa
Labda ndo makosa ya kibinadamu wanaosema.
Makosa ya kibinadamu tukiyafanya sisi mashabiki watayapokea viongozi wa mpira?
vibaya, ili mradi kufanya Yanga Afrika acheze kwa pressure, alafu Simba acheze comfortable
Na nyinyi mna makosa ya kibinadamu.
Yaani kwa sababu na sisi tuna panic, tuna makosa ya kibinadamu, tuna uwezo wa kuleta ambush uwanjani.
ili tuweze kukusanya alama na Yanga kudondosha alama. Hiyo haitakiwi.
Je, wana wao watapokea makosa ya kibinadamu yetu sisi?
Tukae sawa jamani, aliyeshinda ashinde, anayefungwa afungwe, lakini alama mnatufanyia mnatukosea.
Sisi tunapokea, refa kazingua. Ni makosa ya kibinadamu, si ndio?
Watu wanasafiri, wale wanatumia gharama.
Na nyinyi waandishi wa habari mmesapoti kwamba kibendera offside kama hiyo ambayo haihitaji maelezo, anasema ni clear offside.
Sasa hivi na wachezaji wetu watakuwa
Diarra anasukumwa, anasema ni goli.
ambao bado Gonçalves anatakiwa kukaa na wachezaji wake, aingize mbinu, afanye marekebisho, sijui umeelewa, aongee na wachezaji, aingize vitu vipi, wachezaji wake wote wamechukuliwa National Club.
Tukubali kwamba refa ni makosa ya kibinadamu. Je, na mashabiki wa Yanga siku wakipaniki kiwanjani wakaleta noma, mtakubali kupokea kwamba ni makosa ya kibinadamu? Tukiongea mpira inabidi uheshimiwe, uheshimuni mpira.
Mimi nazungumzia hawa wachezaji wetu wa ndani.
Godi.
Anayeshinda ashinde, anayepoteza apoteze.
Godi, unaweza kusema kwamba ligi yetu sasa labda imekuwa ngumu zaidi kwa sababu ukiangalia wale title contender watatu, ukiona Azam anasale.
Hapana, ngoja nikwambie kitu, sikiza nikwambie, sisi tunawajibika hata TFF na bodi ya ligi pia waangalie.
Ni matukio mabaya mabaya mabaya.
Namba moja ni timu zao za vilabu. Sasa mkiwakosesha nafasi ya kutumikia vizuri timu zao za vilabu mnawakosea.
Mpira tunaofanyiwa sisi hujuma ni hujuma mbaya za kimpira.
Kukataa hawawezi, lakini nyinyi inabidi mjiongeze.
Nini sasa kifanyike? Maanake kila mechi
Yaani
Pedro Costa Gonçalves
mnaonekana.
jukumu lao bodi la ligi, wataamua waendelee kufanya wanachotaka kukifanya, waendelee, si wanaamua kufanya, ila sisi anakaa moyoni.
Gonçalves anapata muda gani kukaa na timu yake kuirekebisha? Haya, kimfano leo namlaumuje kocha Pacome nafasi ilipata kapata. Huyu nani Mwamengo kapata nafasi ile pale, tumepiga kichwa target zaidi ya 8.
Sio tukio la kwanza ile uwanjani, na wala sio la pili, sio mechi ya kwanza na wala sio mechi ya pili.
Umeelewa? Chance tumecreate a lot of chance leo, lakini hazikuweza kuwa converted kuwa magoli.
Mashabiki wa Yanga wanaweka moyoni, wanaweka moyoni, kuna siku watalipuka kiwanjani, tutalaumiana.
Unamlaumuje kocha wetu? Na bado kocha ana majeruhi wa kutosha. Kwa unamlaumuje kocha?
Niko hapa, sio mtume, sio nabii mimi, mimi ni shabiki wa mpira wa Yanga.
Ifike wakati wa Tanzania, watu wa mpira tuelewe mpira. Hawa wachambuzi wapo kwa ajili ya kufanya kazi ya kuhakikisha wanaipressurize Yanga icheze na pressure.
Ila nakwambia Sadede, nawaambia wabongo, kinachoendelea kiwanjani Leo Diarra kashindwa kuvumilia. Kuna siku tutashindwa kuvumilia sisi mashabiki, mtakuja kutuona habaya. Endeleeni na mchezo wenu, si mnaona sawa, endeleeni.
Mmevutwa sasa pointi hii inatoa ishara gani? Kesho mnyama anacheza?
Bado tuna nafasi ya kuwa mabingwa, si hatuwezi kukata tamaa. Nakwambia kweli, hatuwezi kukata tamaa. Nafasi bado tunayo, tunaenda kwenye mapumziko. Usimhesabie mtu kwamba ana kiporo kama kashinda. Kiporo kitachezwa, tuone matokeo atakayopata.
Au viporo vinaweza kuchacha.
Lolote linaweza likatokea, lakini si tumepokea.
Shukrani sana.
Tumepokea.